Hii Kenya iko maajabu. Ati kiongozi wa upinzani anatoa order kwa wafanyikazi ya serikali. We are asking civil servants to ignore such orders. That fellow has no capacity to issue any order to anybody in government. Na wewe ukija kufuata vile anasema ni shauri yako. Hata akiandika in writing you just ignore. Huyo ni mtu ya upinzani, akae pahali ameambiwa akuje asikie joto ya serikali, na hiyo ni sawa. Kati guo aiguo rugari kidogo ndagaikare heho-inĩ mũno, no ndangĩũka gwathana thirikari ĩtarĩ yake. Huyo jamaa tulimaliza mambo yake tukafukuza, alifufuka saa ile ameitwa, amekuja kwa Uhuru Kenyatta. Sasa yeye pretending that he can give instructions in this country is the height of absurdity. It is very annoying and shaming. Kwani tuko na president wangapi katika Kenya hii? Tuko na president wangapi Kenya hii? President ya Kenya ni nani? Deputy yake ni nani? Huyu jamaa anapeana agizo kwa wafanyikazi ya serikali ni nani katika Kenya hii? Ni nani katika Kenya hii? Unajua kuna mchezo inaletwa na si mchezo mzuri. These are jokes that we are finding it difficult to even understand what kind of jokes these are. Wale wanapanga mambo ya katiba na nini, watu wachane na sisi, watutengenezee mambo ya kahawa, mambo ya majani chai na mambo ya maziwa. Your Excellency, tumeona hao watu walikuja na salamu. These handshake people are amusing us. We are starting to get a very interesting scenario. Itakuwaje mkubwa ya upinzani, the leader of official opposition, is purporting to give instructions to government officials to carry out orders? Inawezekana kweli? Huyu jamaa tulimalizana na yeye, anakuja kutoa amri vile kazi itafanyika kwa wafanyikazi wa serikali.
Jana kule Mombasa akaenda akapeana executive order ya kule ati maneno ya dredges kule kwa port. Yaani anasema anazungumza kama president. Sisi tunajua president ni mmoja Kenya hii, na president anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye tulipigia kura, na deputy wake anaitwa William Samoei Ruto. Sasa wale watu wanazunguka kujiita kama president, sisi hapana tambua hao. Hata kule Kisii tunajua president wetu ni Uhuru na deputy ni Mheshimiwa William Ruto. Na ya mwisho, president alituambia tukipiga kura zake 10 kule Kisii tulipigia yeye zake 10, na akatuambia akimaliza zake 10 kuna yule atamaliza zingine zake 10. Yule ambaye anamaliza zake 10 ni nani? Ni nani huyo? Sasa ile order yenye tulipewa na president bado ndio tunafuata. Tukimaliza za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hizi baada ya hii miaka 5 tunapatia William Samoei Ruto na yeye achukue ingine miaka 10, alafu Kenya iendelee mbele.